Ndio. Kwa ukiangalia katika Wakristo kuna madhehebu tofauti tofauti au wanasema makanisa tofauti tofauti. Na vile vile mimi na imani kwamba njia ambayo inaenda uzimani au njia sahihi ni njia moja tu. Haiwezekani ukawa wa SDA ambao ni wa Sabato, kaja kawa wa Roman Catholic na madhehebu tofauti tofauti, au zote zikawa njia sahihi. Kwa hiyo inakuwa kama ni vurugu. Kwa hiyo nilikuwa nataka ueleze ni lipi kanisa la kweli katika kipindi ambacho tunaishi, ni kanisa gani sasa ambalo linahubiri ujumbe wa kweli? Maanake sio rahisi kama nilivyoeleza kwamba zote zikawa njia sahihi. Kwa hiyo kutokana na elimu yako na ulivyosoma maandiko na ufunuo, nataka ueleze kwa kina, ni lipi kanisa la Mungu, ni lipi kanisa la kweli?
Nadhani umegusia suala la kwamba tayari kama vile kuna njia nyingi, yaani japokuwa watu wanaonekana kwamba ni Wakristo, lakini kuna mgawanyiko mkubwa sana.
Njia nyingi, njia mchanganyiko. Ndio. Sawa sawa.
Hata Paulo amepata kuzungumza akasema, mtu mmoja anasema kwamba mimi ni wa Petro, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa Kristo.
Petro.
Je, Kristo amegawanyika?
Amegawanyika.
Efeso 4 inazungumza Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo tayari unaona kwamba kuna migawanyiko, kuna mgawanyiko mkubwa sana ambao watu wanasema ni mgawanyiko labda wa kimadhehebu.
Sawa kabisa.
Wapo wanaotaka kusema ni kwamba ni matawi tu, lakini ni mti mmoja, bado haikubaliki, haingii akilini.
Aingia akilini, sawa kabisa.
Kwa sababu utasikia mtu ukizungumza kwamba anasema wewe ni Mkristo, ukishasema mimi ni Mkristo, kwa anasema unasali kanisa gani? Utasikia mwingine anasali Roma, mwingine anasali Moravian, mwingine SDA, mwingine si Pentecost, mengi kweli kweli.
Sawa kabisa.
Hili pekee kwa mtu ambaye kwa mfano mwenye akili tu za kawaida, yaani kuna mtu ambaye anaweza kuwa na akili tu za kawaida ya kujaribu kutazama kwamba sasa hata kama mfano ana akili nzuri ameokoka au amejaribu kuhubiriwa, aende wapi? Kwa sababu huwezi ukaenda Roman Katoliki, ukaenda si Mashahidi wa Yehova, ukaenda Sabato, ukaenda Pentekosti, yani kwa wakati mmoja ni kitu ambacho hakiwezekani.
Njia zote. Kaenda huko. Sio rahisi.
Karibuni kama huwa mara nyingi nasema sana kwamba hawa wote katika lugha ya jumla wanaitwa Wakristo katika lugha ya jumla. Yaani mtu akitazama dini duniani atasema kuna Wakristo na Waislamu.
Kristo.
Kwa hiyo ina maana kwamba Wakristo katika lugha ya jumla wanakuwa kama wamewekwa kwenye kapu moja, anasema tu Wakristo.
Sawa sawa.
Lakini kama anavyosema kwamba hili tayari ukizungumza kanisa la Mungu kwamba kanisa ni Roma, Mroma kwa tafsiri yake atasema ni lenye ndio la kwake, ndio kanisa. Lakini nikitaka nisirudi sana nyuma, kwa sababu katika Matendo sura ya 7 mstari wa 38 aliongelea nani? Aliongea Stefano akiwa na Roho Mtakatifu akisema Bwana alikuwa pamoja na kanisa jangwani.
Jangwani.
Sasa hebu acha niache kuanzia huko, nianzie kwenye Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 15, lakini 18.
Mta 16. Okay.
Yesu wakati anauliza kwamba, anaulizia watu kwamba hivi watu wananena kwamba mimi ni nani? Anauliza wanafunzi wake, akasema wewe si ni Yeremia, wewe ni mmoja wapo wa manabii, majina mengi.
Wanafunzi wake ndio.
Ila baadaye akasema lakini ninyi ambao mnafuatana nami mwaninena kwamba mimi ni nani? Kwa sababu kuna baadhi wengi wanafunzi walikuwa wanafuatana naye, kwa kweli hawakuwa wamemjua Yesu kwa viwango, japokuwa walikuwa wanafuatana naye, na hata taifa la Israeli walikuwa hawakumjua.
Walikuwa wanafuatana.
Kwa hiyo na hata sasa nadhani kwamba kuna watu wengi hawamjui Yesu. Yaani ukimwambia hata leo ukimuulizia mtu kwamba Yesu ni nani, utapata majibu tofauti mengi sana.
Sawa sawa kabisa.
Lakini hilo si swala. Lakini baadaye akasemaje huyu Petro? Akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu kama vile kama kushangaa kidogo akasema katika hili wewe Petro sio damu na nyama ambazo zimekufunulia, lakini Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekufunulia, kujua tu kwamba mimi ni ndiye Kristo.
Ndio Kristo.
Ndio akasema nami juu ya mwamba huu nitalijenga nini? Kanisa langu, na hilo kanisa nitakalolijenga milango ya kuzimu haitalishinda.
Kanisa langu haitalishinda.
Kwa hiyo tunaona kwamba hapa Yesu anajaribu kutoa ahadi ya kwamba atalijenga kanisa lake, na hilo kanisa milango ya kuzimu haitalishinda.
Kanisa lake haitalishinda.
Sasa unapotazama ni kwamba wakati ile siku ya Pentecost tunajaribu kuanza kuona kinachoendelea pale, na mara nyingi sana ni kwamba tayari kanisa likaanza kuonekana kwamba sasa ni lile kundi ambalo likiongozwa na mitume na ndio inakwenda katika Matendo 2:47 sasa Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kanisa lake. Okay.
Kwa namna fulani kanisa kwa lugha ya Kiyunani ilikuwa ni ecclesia. Ecclesia maana yake ni kwamba ni watu waliokombolewa. Waliokombolewa sio kukombolewa tu kisiasa, waliokombolewa na Mungu kwa ajili ya maandalio ya ufalme wa nani? Wa mbinguni.
Okay.
Kwa hiyo maanake Yesu pale tunamuona kwamba japokuwa hata kabla ya kuzaliwa alikuwepo kule, hilo ni jambo lingine tujaribu kuzungumzia pale alipokwenda mbele, kwamba tunaliona kabisa kanisa ambalo kanisa lina wingi wa wale nini mitume, sio Mafarisayo, sio Masadukayo. Hasa tunaliona vizuri kuanzia siku ya Pentecost ambao ni katika mwaka ule wa ngapi?
Pentecost.
Mwaka wa 30. Ambapo sasa ndo kanisa tunaanza kuliona sasa tunavyoliona. Katika kuliona, ukitazama lile kanisa limeweza kudumu kuanzia ule mwaka wa 30 mpaka mwaka wa 70 kwa muda wa miaka mingapi? 40, ikiwa na mitume na baadaye kina Paulo na watu wa mataifa wakaanza kuingia.
40.
Kwa hiyo kwa namna moja ama lingine, kwa namna moja ni kwamba ndio likajulikana, mtu yoyote akizungumza kanisa anazungumzia wale watu pale.
Nazungumzia sawa sawa.
Lakini baada ya mwaka 70 maana ni kwamba baada ya mwaka 70 kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba kuna unabii uliotimia ambapo ile Yerusalemu ilibomolewa na Wayahudi walikwenda utawanyiko.
Nilibomolewa.
Na ukikumbuka ni kwamba kanisa la mitume kwa kiwango fulani lilikuwa na Wayahudi wengi zaidi kuliko watu wa mataifa.
Wa mataifa.
Japokuwa watu wa mataifa walikuwa ishaanza kuingia, lakini bado ilikuwa ni kama wanaita ni kama malimbuko kwa Kristo.
Okay.
Kulikuwa na Wayahudi wengi katika kile kipindi cha miaka ile 40. Sasa wakati wanatawanywa ni kwamba Judaism, wakati jemadari wa Kirumi anaitwa Tito alipokuwa ule hekalu ikabomolewa na wale kushambuliwa na kutawanyika, ina maana hata wale ambao walikuwa na dini ya Kiyahudi Judaism pamoja na wale wanaitwa Wakristo, karibuni wote wakaenda nini? Walitawanyika katika pembe, maana 21 ile 24 Luka anasema wataanguka kwa ukali wa nini?
Itawanyika kutoka pale Yerusalemu.
Wa upanga, na watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na kwamba Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa atakapotimia.
Hapana. Mataifa yote. Mataifa
Kwa hiyo lile kundi lile ni kanisa bila shaka kabisa, unaona kwamba hili ndio kanisa. Kila mmoja analiona kwamba hawezi akawa na shaka. Ukizungumzia kanisa unazungumzia wale.
wale.
Lakini si kwamba kulikuwa na jina maalum, hakuwa na jina, walikuwa wanaitwa kanisa, na kanisa sio nyumba, ni wale watu waliokombolewa.
Okay. Ni watu sawa sawa.
Sasa baada ya mwaka 70 kutawanyika, ikaonekana taifa la Israeli limetawanyika, Yerusalemu tena haipo, ambapo ni kama ndio makao makuu ya kanisa, mahali ambapo hawapo sasa, wametawanyika. Kwa kama wametawanyika, wamepoteana, na ndio maana kuna wakati fulani hata hawa Wayahudi walivyopotea kule, ni kwamba hata kuna baadhi ya vitu vingi walisahauzishwa miongoni mwake mpaka tu katika ile Maombolezo 2:6 sema nitasahausha sabato zake.
Okay. Kama mpoteana tu. Okay.
Na hata tarehe, kuna kipindi hapa nitakwambia tarehe jinsi ambavyo imekuwepo hata leo, lakini kwanza ni kwanza nirudi kwenye hiyo tarehe. Kwa mfano kama leo tumeniuliza swali naendelea kulijibu, lakini kwa mfano leo ni Jumanne. Leo ni Jumanne tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2025.
Na 25, 27,
Leo tarehe ngapi? 27. Lakini leo ni tarehe 2 mwezi unaitwa Siwani mwaka 2025. Sasa hii mwezi wa Siwani ni ile kalenda original ya kidini au ya kiroho ambayo inaanzia uumbaji. Unaona, ambayo hii ndio nilikwambia kila mwezi unakuwa na siku 30.
30.
Ambao hata hiyo ukitazama ni kwamba kwa namna moja ni kwamba Wayahudi wamefanya nini? Hiyo wamepoteana.
Poteana.
Lakini leo ni tarehe 30 mwezi wetu wa Dhulqada katika mwaka 1446 mwaka wa Hija. Unaona hali ya kamvua kule nje, maana leo mwezi unaandama.
Sawa sawa.
Mwezi namba 76 elfu mia ngapi? 590.
90.
Na nadhani kwamba kipindi hiki kuanzia ni juzi kati ya tarehe 24 Jumamosi, wale mahujaji wale Waislamu wamekwenda kuhiji Maka, watarudi tarehe 13, ambapo siku ile ya 10 ya mwezi wa Ramadhani ni siku ya kuchinja, wakikumbuka kwamba Ibrahimu alitaka mchinje nani?
Okay, sawa.
Isa Ishmaeli, wakati Misa ndio huko siendi sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Tarehe nyingine ni kwamba leo kwa mfano, leo ni tarehe 30 mwezi wa Lia katika mwaka 5785 wanaita Anno Mundi, ile ambayo sasa ndio Wayahudi wanafanya nini? Wanaitumia. Sasa naporudi kwenye ile hoja yetu kwamba sasa inafikia hatua baada ya kutawanyika kile kipindi sasa wametawanyika nini?
Okay.
Utawanyikoni. Kanisa uongozi wake ukoje? Kwamba mfumo wake wa kiuongozi ukoje? Ni nani anayeliongoza kanisa?
Kanisa.
Na kanisa sasa limetawanyika liko wapi? Unapotazama sasa kuna kipindi fulani kuanzia mwaka 70 mpaka karibu ni mwaka 325. Hapa katikati wale ambao tayari washapokea ujumbe kutoka kwa mitume walikuwa wametawanyika wakiendelea kumhubiri nani? Kristo.
Kristo.
Hawakuwa kama na kiongozi, maana ni kama kiongozi amekufa wakawa kondoo wametawanyika, ile ujumbe walikuwa nao.
Tawanyika walikuwa nao.
Lakini hawakuachwa hivi hivi na unabii. Unabii ulikuwa umeonyesha hali ya kanisa itakavyokuwa. Na mtu ambaye anakumbukwa sana kwa kuwatesa Wakristo alikuwa ni Kaisari Diocletian ambaye alianza kutawala katika mwaka wa 284 kama sijakosea, ni kati ya mwaka 284 alipoanza kutawala mpaka mwaka 305.
Sawa sawa.
Baadaye akaja Galerius ya mwaka 305 mpaka mwaka 312. Ndio akawa amekuja huyu Konstantino mwaka 312 kama mpaka mwaka 337. Sasa huyu Diocletian ni kwamba aliwanini sana, aliwatesa sana wale waliokuwa wanajiita nini ni Wakristo.
Wakristo.
Japokuwa wametawanyika katika ufalme, lakini bado maana wametawanywa ndio, lakini bado Rumi ipo na bado wako duniani. Basi wakawa tayari kama ni wapinzani, wakawa waliteswa sana, waliuawa sana.
Okay. Sawa sawa.
Lakini kama tulivyosema, baadaye ikaonekana kwamba mfalme mmoja huyu Konstantino yeye akawa amejiunga. Sasa kama ameongoka, lakini ukitazama historia yake si kwamba ni mtu ambaye ameongoka kiuhalisia kabisa, lakini aliingia zaidi kisiasa.
Kisiasa
Kwa hiyo alivyoingia ni kwamba akawa wamefanya kama mapatano pale kwamba dini na siasa yani serikali na dini vikaungana.
na siasa vikaungana.
Lakini kuungana kwake nadhani kati ya mwaka 325 ndipo ambapo kuliitishwa, kuna mkutano uliitishwa, mkutano wa wapi? Wa Nikea. Kama hiyo mkutano wa Nikea mwaka 325.
Wanike.
Ule mkutano kuna mambo mengi sana uliyafanya. Maana ni kwamba namna fulani kuliunganisha kanisa kama unavyoona ili lipate mfumo kama organization, yani mfumo wa utawala.
Okay. Na utawala.
Katika ule mfumo uliokuja wa utawala bado kulikuwa nakumbuka kwamba kabla ya kipindi hicho huku nyuma kidogo katika ile nchi, yani katika utawala wa Rumi hasa upande wa Afrika Kaskazini, yupo mtu mmoja alikuwa anaitwa Tertullian, ambaye yule Tertullian ni askofu wa mji mmoja wa Carthage. Kwa kipindi hicho kabla mfumo haujapatikana, maana kila mmoja alikuwa ni kama wale church fathers, mababa wa kanisa, ni kama kila mmoja alikuwa anatafsiri vitu vyake. Ndio kipindi ambacho yule Tertullian alianzisha mfumo swala la utatu.
Utatu.
Huyu alizaliwa katika mwaka 180 akafa mwaka 240. Ilikuwa ni mwaka 206 alivyozalisha ule mfumo wa utatu. Alikuwa anatumia lugha ya Kilatini, Trinitas.
Trinitas.
Kiingereza ni Trinity, akiwa na maana ya kwamba inaonekana tunavyosoma maandiko tunamkuta ni Mungu mmoja, lakini huyu Mungu mmoja ni kama kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akiwa kama mwanatheolojia akaanza akatoa hilo neno msamiati wa Trinitas kwamba okay, kweli Mungu ni mmoja, lakini huyu Mungu mmoja anazo nafsi tatu, kwamba Baba ni Mungu kamili, ni nafsi kamili, Mwana ni nafsi kamili na Roho Mtakatifu ni nafsi kamili, kwamba katika hizi nafsi zote tatu ni Mungu mmoja.
Okay. Nafsi kamili na nafsi kamili. Mungu mmoja.
Ni fundisho ambalo katika mwaka wa 256 karibu maaskofu 80 wa nchi ya Afrika Kaskazini kutoka nani, kutoka ile nani, katika maeneo yote ya Misri, Libya mpaka Tunisia, hata mpaka sehemu za Nubia, walikuwa wamekubaliana kwamba okay, kumbe ni kweli Mungu ni mmoja ila anazo nafsi tatu.
Mmoja nafsi tatu. Okay, adopt.
Lakini kuna mtu mmoja ambaye ni mhubiri alikuwa anaitwa Arius. Yeye hakukubaliana na hilo fundisho.
Okay.
Sasa wakati mfalme Konstantino anajaribu sasa kutaka kuunganisha vikundi, ikaonekana akakuta vikundi vimetofautiana. Alichokifanya akaita mdahalo katika mji wa Nikea.
Ambapo Athanasius kipindi hicho alikuwa ni mtu ambaye amebeba kama ile mada ya kusema kwamba Mungu ni mmoja na nafsi tatu. Lakini huyu Arius ni kama hakuwa miongoni mwa askofu, hakuingia. Kwa lakini mada ni kama ilikuwa ya upande mmoja. Kwa mwisho wa siku akakubaliana kwamba katika ule mkutano Nikea kwamba Mungu ni mmoja lakini anazo nafsi tatu.
Moja ila na nafsi tatu.
Nadhani kipindi hicho wakati mfalme Konstantino alivyoingia ndio chanzo, ndio mwanzo wa kanisa kuitwa Kanisa Katoliki la Roma.
Okay.
Unaona, yani mwanzo sasa mwaka 325 ndipo ikaonekana kwamba sasa kanisa linaitwa kanisa au ile taasisi ikaitwa Kanisa Katoliki la Roma.
Katoliki ya Roma.
Kwa hiyo ikajitahidi kuanza kukusanya doctrines, yani kuyaweka katika mpangilio wa mafundisho ambao uwe ndio mwongozo au katiba ya Kanisa Katoliki la Roma.
Okay. Mpangilio wa kanisa Katoliki. Okay.
Miongoni mwake ni hiyo iliyokuambia katika Mathayo 16:18 anaposema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
Nitajenga kanisa langu. Natalishinda.
Kwa tafsiri yao wanaona kwamba hilo kanisa mwamba ni nani? Ni Petro.
Ni Petro amejenga juu ya Petro.
Kwa hiyo kwa sababu Petro alifia Rumi, kwa katika sehemu ile kaburi alipofia ndio akajenga St. Peter's Cathedral, inaitwa St.
Cathedral.
Peter's Cathedral. Kwa hiyo wakiwa na maana kwamba kanisa limejengwa juu ya kaburi la Petro, kwa milango ya kuzimu haitafanya nini?
Hatalishinda.
Haitalishinda. Sasa hizo ni tafsiri ambazo wametafsiri wao, lakini bado ukitazama kuna baadhi ya Waprotestanti wengi wanapozungumzia mwamba, wengi wanamzungumzia Kristo, kwamba kanisa linajengwa juu ya Kristo, kwa sababu Kristo ndio mwamba imara.
Okay. Ya Kristo.
Madhehebu mengi wanaamini hivyo, lakini Wakatoliki pamoja kwamba wanajua kwamba Yesu ni mwamba, lakini wakawa wamepata hiyo privilege kwamba wao sasa ndio wamejenga juu ya kaburi lake.
Mambo mwenyewe ambayo okay, Petro.
Lakini mimi nilivyolisoma lile andiko vizuri, anasema sio damu na nyama zilizokufunulia hili. Kwa hiyo ule mwamba unaozungumzia juu ya mwamba huu, kwa mimi sasa naona mwamba pale ni ufunuo, kwamba kanisa linajengwa juu ya msingi wa ufunuo.
Okay.
Ufunuo ni revelation, reveal. Maana ni kwamba Mungu mwenyewe anakufunulia. Unaweza kuwa na akili ndogo na elimu ndogo au ya wastani, ila akikupenda anakufunulia kitu kwamba hata wewe kuijua kweli au utaijua baadaye, lakini pale mwanzoni Mungu anataka uijue, anakufunulia jinsi ulivyo tu.
Nakufunulia.
Kwa hiyo ufunuo ni revelation, kwa namna fulani ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wa akili pale mwanzoni, ila utakuja kuelewa baadaye.
Okay. Baadaye.
Kwa hiyo ndio maana nilivyoambia kwamba Petro sio damu na nyama zilizokufunulia. Kwa hiyo sio wewe, si akili yako, sio maarifa yako, kile kitendo cha kujua kwamba mimi ndimi Kristo.
Saki yako mwenyewe.
Japokuwa manabii wengi walikuwa wanatabiri kwamba Kristo atakuja, lakini hawakujua ni yeye, ila wewe Mungu amekufunulia.
Ndio aje. Yeye.
Kwa hiyo sasa huo mfumo wa kufunuliwa huo, kila atakayefunuliwa kumjua Kristo, maana yake ni kwamba milango ya kuzimu haiwezi ikaushinda ufunuo, sababu ni Mungu.
Okay. Sawa sawa.
Lakini ukisema kwamba anajenga tu kwenye mwamba, kwenye kaburi, kaburi Petro ina maana ile kaburi tu. Kwa hiyo sasa kuanzia pale kikaonekana kwamba tayari wao wakawa sasa wanahesabia kwamba ndio kanisa.
Okay.
Yaani Roman Katoliki inahesabia ndio kanisa.
Ikawa ndio kanisa.
Kwa hiyo Roma ikawa imechukua hivyo, ndio ikaonekana kwamba mpaka mafundisho yale yakawa sasa tayari imezidi kuyatengeneza, imeyatengeneza, imeyatengeneza. Inapotengeneza kuna wale wanaoitwa ambao tuseme wale watu wengine ambao ni Wakristo wanaohubiri peke yake, kwa wanaonekana kama wako kwenye mfumo wa Roma, wakawa wanaitwa nini?
Ni Kristo.
Wazushi.
Okay.
Sasa katika mkutano huo ni mwaka 300 na ngapi? Na 25.
25.
Mwaka 325 ikakubalika hiyo suala la nini la katika mkutano ule wa Nikea wa utatu. Lakini kufika mwaka 431 kulikuwa na mkutano mwingine wa Efeso. Ule mkutano wa Efeso ulikuwa unajadili sasa kuhusu asili sasa hii nafsi ya pili ambaye ni Yesu, kwamba huyu Yesu ana uungu tu au ana ubinadamu tu, au ana uungu na ubinadamu.
Au na binadamu tu. Na binadamu.
Nadhani katika kile kikao ikaonekana kwamba ikakubalika kwamba Yesu ana uungu, ana asili ya uungu na ana asili hizo mbili, likafungwa hilo.
Ya binadamu.
Lakini baada ya kufungwa halikuweza kuna bado lilikuwa linatokota bado.
Na tatu.
Kufika mwaka 851 kulikuwa na mkutano mwingine kama wa Chalcedon au Aksum kule Ethiopia. Kwa sababu baada likarudiwa tena. Sasa kurudiwa tena ikaonekana kwamba ndio sasa kutoka Roman Katoliki ambayo ilikuwa kama dhehebu moja sasa utengano ukajitokeza kwamba kuna watu kutoka Misri na kutoka Ethiopia. Wao maaskofu wakasema huyu Yesu hana ubinadamu, ana uungu tu. Yaani asili yake ni Mungu tu. Unaona?
Sasa pale pakatokea mgawanyiko. Roman Katoliki ikabaki kwenye ule msimamo wa kusema Yesu ana ubinadamu na uungu, na nadhani ilikenda mpaka kanisa la Mashariki ambapo ni naitwa kanisa la Eastern Orthodox.
Na uungu. Orthodox.
Lakini sasa hili waliosema kwamba Yesu ana asili ya uungu tu ndio ikazaliwa kanisa la nani? La Koptiki. La wapi? La Misri, na kanisa la Orthodox la Ethiopia katika mwaka 851.
Misri.
Kwa hiyo sasa ninachosema hivi ni kwamba tulizungumzia habari ya kanisa la Mungu. Lakini haya ninayozungumza, je, ndio kanisa la Mungu? Najikuta kwamba Roman Katoliki wao wanajinasibisha kwamba ndio kanisa. Lakini kwa misingi Yesu hajawahi kusema mahali fulani kwamba kanisa langu litakuwa Roma wala Koptiki wala Greek Orthodox, hajasema hivyo. Na kanisa maana tunajaribu kuangalia ule msingi wa kanisa. Na ndio maana kwamba ninavyosema hivi, kuna Wakatoliki wamefanya mambo mengi sana, wamehifadhi vitu vingi sana, lakini si lazima nikubaliane nao kila kitu. Na ndio maana nasemaje kwamba wao wanaamini Petro, yule Petro ndio papa wa kwanza.
Wa kwanza.
Sasa wanaposema ni papa wa kwanza, lazima tuangalie Petro, mafundisho ya Petro na ya kwao yanafanana.
Yanafanana
Mimi namwamini Petro, na kama kweli Petro ni papa wa kwanza, basi na mimi ni papa wa kwangu. Lakini ukimfuatilia Petro katika siku ile ya Pentekosti, kuna mahali alisema kwamba tubuni kila mmoja wenu mbatizo kwa jina nani? La Bwana Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo.
Pale hajasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Hili ni somo pana ambalo nataka kujaribu kugawa kati ya kanisa na madhehebu ya kidini. Kanisa ni la Yesu na halina jina, lakini madhehebu ni taasisi za dini ambazo zimetokana na tafsiri kama waonavyo kikundi fulani, kama nilichokisema pale, kimeona kwamba okay, hili liko hivi, hili liko mbili, alafu baadaye wanajitengenezea utaratibu.
Kweli. Utaratibu wa
Kwa hiyo ile inakuwa ni taasisi ya kidini ambayo ina mwongozo wake. Sasa kuna ile kanisa lina mwongozo moja kwa moja wa Kristo, lakini haina ile hierarchy moja kwa moja ya utawala na uongozi. Ile ina vipaji tofauti. Yaani kila mmoja alikuwa na nafasi ya kuhubiri, japokuwa kwenye kanisa la kwanza kuna nguzo akina Petro, Yohana, lakini Petro, Yohana na Yakobo wanaweza kawa ni nguzo za kanisa. Lakini kikubwa sana ni kwamba kila mmoja katika kanisa kwa ujumla ni viungo vya Kristo. Ndio maana kuna mahali akasema msimuite nini baba duniani, kwa sababu na baba mmoja.
moja.
Msimuite mtu kiongozi, kiongozi ni mmoja. Kwa hiyo nadhani kwamba kwa namna fulani hizi ninachosema, Roman Catholic ndani yake wanatumia Biblia, lakini kuna tafsiri, wana vitabu vya pembeni ambavyo wanatafsiri kama wao. Baadaye inageuka tu ni taasisi ya kidini. Inakuja tena hii Coptic inageuka nayo taasisi ya kidini.
Ya kidini.
Inakuja hii kanisa la Orthodox la Ethiopia inakuwa ni taasisi ya kidini.
Ya kidini haya.
Sasa kufika mwaka karibuni 610, maanake wakati huo Muhammad akiwa na miaka karibuni mingapi? 40. Kabla yake, maanake katika ile nchi ya Saudi Arabia. Saudi Arabia iko kusini mwa taifa la Israel. Na ukifuatilia vizuri hata kipindi cha kina Musa kule Sinai, Waarabu, Wayahudi, Waishmaeli, wana walikuwa na uhusiano kiutamaduni, wale watu wanafanya zile dini na dini za Mashariki ya Kati wanaingiliana sana.
Sasa sawa sawa.
Sasa Muhammad anavyokuwa kipindi hicho anapata wahai, alikuta dini zipo, dini ya Kiyahudi ilikuwepo, na hata katika ule mji unaitwa Yathrib ambao ukawa Madina kulikuwa na Wayahudi wengi, lakini vile vile Wakatoliki walikuwepo, akiwepo nani, hata mke wake mjomba wake anaitwa Waraka bin Naufal. Ule Waraka bin Naufal maana alikuwa ni padri. Kwa alizaliwa, alikuwa katika ulimwengu ambao una mifumo ya dini. Sasa ndio maana kwenye Qur'ani wanapenda sana kusema msiseme watatu.
Okay.
Maana alizaliwa kipindi ambacho hoja zilikuwa ni za utatu mtakatifu.
Ya watatu.
Yaani hoja za kumchambua Mungu kwamba Mungu ana nafsi moja, ana mbili, ana tatu.
Tatu.
Ni kwa hiyo alikuta ulimwengu huo. Kwa hiyo kipindi hicho sasa inaweza ikaonekana kwamba japokuwa Muhammad huku pembeni ikaonekana kwamba ameleta kitabu tofauti na vitu vingi tofauti, lakini ukimtazama anakuwa kama ni dhehebu tu ambalo limeibuka baada ya kuonekana kwamba kuna kanisa la Roma, Limekuja hilo la Coptic, limekuja la Orthodox, baadaye ukaja Uislamu.
Orthodox, Waislamu.
Sasa kukawa na mafahari wawili. Roma kule ilipo ni kwamba mtu akiibuka yeyote na imani nyingine alikuwa anaitwa mzushi.
Okay.
Unaona kwamba wakajua kwamba sasa kanisa likadominate au likatawala Ulaya na magharibi kwa miaka 900.
Jaribu.
Kuna kabla ya Martin Luther katika mwaka 1517 kuna watu waliibuka katika Uingereza. Kuna John Wycliffe, kuna John Huss, kuna kina John Knox kati ya miaka 1300 na kitu walioibuka kujaribu kutaka kutafsiri Biblia katika lugha za watu wa kawaida, kwa sababu kipindi hicho walikuwa wanatumia Kilatini, walikuwa wanatumia lugha ni kwa namna moja ama nyingine Biblia kwamba ilikuwa imefichwa.
Ilikuwa imeficha.
Hao wote walikuwepo, lakini baadaye akajitokeza mtu mwingine anaitwa John Huss. John Huss alikuwa katika Bohemia, katika Jamhuri ya Czech. Huyu naye akapendezwa na yale mawazo ya wale watu jinsi ambavyo sasa nataka kufafanua Biblia katika lugha za kawaida.
Ya kawaida.
Na yeye kuna kipindi alidanganywa kwamba basi uende kwenye mkutano fulani atatetewa. Nadhani huyu John Huss alichomwa moto na kanisa Katoliki la Roma mwaka 1415.
Alichoma 15.
1415. Kazi yake yeye ni kwamba alijaribu kuona kuna tofauti ambayo kanisa Katoliki limeifanya, yaani kuna tofauti au kuna vitu ambavyo vimeviingiza. Baadaye miaka 100, kama miaka 100 baadaye ndio sasa akaonekana mtu anaitwa nani? Martin Luther. Martin Luther alikuwa ni kasisi katika kanisa Katoliki la Roma.
Roma.
Halafu alikuwa upande wa mambo ya ni profesa wa scriptures, wa maandiko. Kwa yeye kuna bwana mmoja kipindi hicho alikuwa anaitwa Tetzel, alikuwa anajaribu kukusanya sadaka za kila namna kwa ajili ya kujenga, kuimarisha ile St. Peter's Cathedral.
Okay.
Na ndio maana kile kipindi mpaka kwa sasa kuna kitu ambacho kimemuudhi sana, ni sadaka ya malipizi. Kwamba mtu anapokufa anakwenda kuna mahali panaitwa toharani ama purgatory.
Eh.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kile kipindi amekusanya pesa we, baadaye aanzishe mradi gani? Mradi alioanzisha ni kwamba akawaambia mtu, kama bwana hata baba yako au ndugu yako yote kama yuko kaburini huko toharani, utakapotoa sadaka ya kutosha, ile roho ya ndugu yako aliyekufa itaondoka, itaenda peponi.
Sawa.
Watu wanataka ndugu zao waende peponi.
Na mafundisho ni kwenye Biblia hivi hapo kweli?
Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo ikabidi vifanyike hivyo. Vifanyike hivyo, uvumilivu wa nani huyu? Wa Martin Luther ukafika mwisho. Naweza kusema sio uvumilivu wake, inawezekana ni Mungu wakati wa kimungu umefika. Akakusanya hoja 95 ambazo yeye anazijua kwamba kanisa Katoliki la Roma limeziingiza kinyume na neno la Mungu.
Neno la Mungu sawa kabisa.
Sasa asingesema tu jamani hizi mimi ni mimi. Akasema kwamba okay, mimi ni mwalimu wa maandiko, lakini kanisa nalo kuna nini? Walimu wa maandiko. Kwa hiyo katika ni Jumapili tarehe 17 mwezi wa Oktoba mwaka 1517 zile nyaraka akaziandika katika, akaziweka kwenye mlango wa Wittenberg kule Ujerumani, na akiwa tayari kwamba sasa tunataka mdahalo. Kama mtu anadhani kwamba ninachosema sicho, basi aje tufanye nini?
Si sio sahihi. Fanya mdahalo.
Tufanye mdahalo. Unajua kile kipindi ndio Protestant ukaanza. Waprotestanti walianza kwa kitu gani? Kwamba wana wa ufalme katika nchi za Ulaya kwa muda mrefu walikuwa hawana madaraka ya moja kwa moja, kwa sababu madaraka ya ulimwengu yalikuwa yameshikwa na Papa wa Roma. Papa wa Roma kwa kipindi hicho kuanzia mwaka 610 kule mbeleni alikuwa ameshika mamlaka ya ulimwengu.
Ya ulimwengu.
Kwa hiyo wale ni kama wamefinywa. Kwa kile kitendo cha Martin Luther kutoka, wakawa wamepata fursa katika nchi zao, ndio kutokana wa Protestanti.
Na Protestant.
Sasa baadaye wakati ameondoka Martin Luther kule mbeleni, sasa watu wengine wakaitwa nini? Walutherani. Kwa hiyo Walutherani ni kipindi cha mwanzo cha kinaitwa wana matengenezo.
Na matengenezo sawa sawa.
Sasa unaposema wana matengenezo, wanatengeneza nini? Ina maana kuna kitu kiliharibiwa. Kaharibu nani? Roman Katoliki.
Roma.
Nani aliyesema Roman Katoliki kaharibu? Mkatoliki mwenzao nani? Martin Luther.
Martin Luther.
Aliwaambia leteni hoja, amewashinda hoja. Sasa kwa sababu ule mfumo wa Katoliki ushajengwa ni imara sana duniani, una taasisi zake, wewe kuubomoa sio rahisi. Ikionekana kwamba wewe labda umeshindana na ndio maandiko ufanye nini? Utoke.
Mtoke sawa sawa.
Tumejaribu kuzungumza kanisa la nini? Kanisa la Mungu.
Ya Mungu.
Lakini hizi tafsiri, maana yake ninapozungumza kanisa la Mungu kama vile kitu kimejificha. Ndio maana kwanza nazungumzia nini? Madhehebu ya kidini, ili watu wajue hayo madhehebu ndio kanisa, ili baadaye tupate fursa ya kuzungumzia habari ya kanisa la Mungu.
Madhehebu sawa sawa. La Mungu.
Sasa katika hiyo Lutheran ikawa imefanya nini? Imepatikana kipindi hicho baada ya mwaka 1100, maana ndio hapo sasa tunapojaribu kuangalia sasa kanisa, unapotazama katika zile kitabu cha Ufunuo kuna mahali wanazungumza makanisa mangapi?
Patikana. Makanisa saba.
Makanisa saba. Wanasema kwa kanisa lililoko Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Yale makanisa yalikuwepo Uturuki, ni Asia ndogo, lakini anaandika ni katika kisiwa cha Patmo muda mchache inawezekana baada ya wale kwenda utawanyikoni. Hasemi kanisa la Galilaya, hasemi kanisa la Yerusalemu, hasemi kanisa la mji wowote katika Israeli. Ni makanisa ya mataifa.
Mataifa.
Ndio hicho kuonyesha kwamba tayari ufalme wa mbinguni kwa sehemu umeondoka katika taifa la Israeli.
La Israeli.
Sasa pale ule makanisa yalikuwepo, lakini ni unabii unaoonyesha hali ya kanisa kuanzia mwaka ule wa 70 mpaka kuja kwa Yesu Kristo.
Na 70.
Kwa hiyo hata hiyo unayosema huyu Martin Luther ukimtazama kiunabii pale ni unabii wa kanisa la Sardi, wakati kwa hiyo ni mjumbe wa saba wa kanisa la Sardi. Baada ya pale ujumbe wake ukiangalia kwamba kati ya mwaka 1520 hadi 1750.
50.
Unajua kulifika mwaka 1750 kuna mtu anaitwa John Wesley. Yeye alianza kuhubiri utakaso. Martin Luther alikuwa anahubiri kuhesabiwa haki kwa imani, kwa njia ya neema kupitia maandiko matakatifu.
Kwa imani.
Sasa huyu John Wesley akanini akahubiri utakaso.
Nakataa. Utakaso sawa.
Sasa baada ya utakaso ikaonekana kwamba alivyoondoka naye yule, kilichoanzishwa ni nini? Wakaanzisha kanisa la Methodisti. Kanisa gani? La Methodisti.
Methodist.
Nadhani hata kabla ya huku nyuma kidogo, kwa mfano Anglikana ilivyoanzishwa ilikuwa ni mfalme alikuwa mke wake hataki nani, alikuwa ni kama alikuwa mtu mzima hawezi kupata mtoto. Kwa hiyo ikabidi aende kwa papa, bwana papa, niruhusu nioe mwanamke mwingine. Sakramenti ya ndoa ya Kikatoliki hata mke angefanya nini? Yaani huwezi ukamwacha, huwezi kuoa mwingine. Kwa hiyo kile kipindi akaona isiwe tabu, ndio akaamua kuanzishwa kanisa la Anglikana.
Anglican.
Kwa hiyo ukiangalia mafundisho ya Anglikana na mafundisho ya Roma huwa yanafanana. Kilichomtoa pale ni kwa ajili ya kutaka tu kuoa mke mwingine ili apate watoto. Kwa hiyo ikaonekana kupatikana kanisa la Anglikana.
Sawa sawa. Anglican.
Kwa hiyo linaitwa kanisa la Anglikana, lakini ningesema dhehebu la, au maana dhehebu ni kama wanasema ni farakano tu la kidini.
Anglican. Lakini
Vimekwenda mpaka hata jinsi ambavyo Pentecost umekuja, hata kabla ya Pentecost tunakuja kwa mfano SDA ilivyokuja kutokana na mafundisho yake 1863, Mashahidi wa Yehova walivyokuja. Yaani maana kila dhehebu ni farakano la kidini ambalo linaitumia Biblia, ila kuna mtu anajitokeza anatafsiri Biblia kama aonavyo yeye.
nafaa.
Akishaona kama yeye, kuna watu watamuunga mkono.
Yeah.
Wakimuunga mkono wanatengeneza utawala wao, katiba yao. Mwisho wa siku wanasema hili ndio kanisa.
Ndio kanisa la Mungu.
Lakini ile sio kanisa, ile ni taasisi tu ya nini? Taasisi ya kidini. Na nataka tu niseme kitu kimoja kwamba mkishakuwa na taasisi ya dini mkaifungia wigo, hata kama Mungu miongoni mwenu alitaka amuamshe mtu amuonyeshe kitu kingine, haiwezekani mtamuona kwamba huyu nini analeta nini imani nyingine.
Imani nyingine sawa sawa.
Kwa hiyo itabidi mumtoe nje au watoke. Nikisema kutoka nao ni halali, kwa sababu kanisa ni kutoka. Yaani kwa mfano kama wale walivyokuwa wanatoka Misri wakaitwa na Mungu kwenda nchi ya ahadi, waliitwa kanisa.
Okay. Ya hadi ya Kanaani.
Ndio maana nikakwambia katika ile Matendo 7:38 Stefano anasema Bwana alikuwa pamoja na kanisa jangwani.
Jangwani.
Kwa wanavyotoka ile ndio kanisa. Kile kitendo cha Mungu kuingilia kati na kuwa na nabii katikati yao, akawa amewakusanya kwa makusudi maalum, lile ndio kanisa likiwa safarini.
Nikawa sawa sawa. Okay.
Sasa limetembea kwa kipindi hicho, likatembea katika taifa la Israeli kupitia manabii. Yaani kuanzia kipindi hicho mpaka kipindi cha Malaki, maana walikuwa wanajaribu, Mungu alikuwa anasema kwenye ile taifa kupitia manabii.
Manabii.
Kwa taifa la Israeli ambalo sasa tayari ile taifa la Israeli ikawa kama ndio kanisa. Lakini kufika mwaka wa 27, kuna mwaka wa 27 AD.
27 AD.
Yaani 27 baada ya unaita 27 baada ya Kristo. Japokuwa ni 27 baada ya kifo cha mfalme Herode ukiongeza miaka 4.
Okay, baada okay. Sawa sawa. Okay, hapa nimekuelewa.
Ndicho kipindi ambacho sasa huyu nani huyo? Yohana Mbatizaji alikuwa imetabiriwa.
Yeye alikuwa ni nini? Sauti ya mtu aliye nyikani. Kwa namna fulani lile kanisa ambalo lilikuwa limeenda, ambao ni wana wa Mungu, baadaye wanaambiwa kwamba mkifika mahali fulani kuna mtu ataingia katikati, ataitwa nini? Yohana Mbatizaji.
Yohana Mbatizaji.
Kwa hiyo mumsikilize sasa huyo Yohana. Ni kama kwa mfano mlikuwa mmesafiri mkafika mahali fulani pana bango fulani, hapa kata utakuta mtu fulani atakuelekeza.
Kafika pale. Sawa sawa.
Kwa hiyo ilivyofika kipindi hicho cha Yohana Mbatizaji, kwa hiyo kwa watu wale sasa kulikuwa na unajua kule pale katikati unafahamu kulikuwa na Mafarisayo, waliingia Mafarisayo, Masadukayo, Maherode.
Herode.
Unajua kwa nini? Baada ya kitabu cha Malaki zaidi ya miaka 400 pale katikati hakukuwa na manabii ambao moja kwa moja Mungu anaongea nao. Kilichotokea ni kwamba watu wakaanza kutafsiri wanavyoona.
Okay.
Mafarisayo wakageuka kuwa ni dhehebu. Ndio maana pale wasema madhehebu ya Mafarisayo. Baadaye ukapata Masadukayo, alikuwepo mengi sana, Maherode walikuwepo pale katikati. Baada ya kuonekana roho wa Mungu ni kama hayupo, basi kafikia hatua sasa wao wakatafsiri kama waonavyo. Sasa maandiko hautafsiri kama wewe, ni lazima waliandika kwa Roho Mtakatifu, na hata tafsiri zake nazo lazima ziende kwa Roho Mtakatifu.
Wanavyo. Kwa Roho Mtakatifu.
Sasa akiwa hayupo, wale watatafsiri kama wanavyoona, kwa hiyo unakuta wamepotea kwenye ule mstari.
Sawa sawa. Okay.
Wanapopotea sasa, waliopotea, Mungu bado kanisa lake linaendelea, kwa sababu kanisa ni kiumbe, kanisa aliye hai. Hawa wakitoka kipindi fulani, na kitu kikubwa ili ulijue kanisa ni kujua wakati. Lazima ujue chakula cha kiroho cha wakati. Inaposema 24:45 hadi 46 Mathayo, heri mtumwa yule ambaye Bwana atakapokuja atamkuta akiwapa watu chakula cha wakati wake.
Hata wakati wa
Kwa ni kwamba kanisa ni ile ambalo limekombolewa afu linapewa chakula halisi kwa wakati wake. Kwa Yohana Mbatizaji, kwamba Yohana Mbatizaji yeye akawa sasa kwa muda wake sasa afanye nini?
Yohana Mbatizaji. Sawa sawa.
Ametumwa ili wamsikilize, ametengwa maalum kwa sababu yeye alikuwa ametabiriwa kuwa katika roho ya Eliya.
Namsikiliza. Okay.
Kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 5 na wa 6 anaposema nitawapelekea Eliya nabii, naye atageuza mioyo ya baba kuelekea watoto wao na mioyo ya watoto kuelekea baba yao, nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Watoto wa baba za dunia kwa
Kwa yule alikuwa ni kama bango au ishara kama unasafiri barabarani kwamba sasa ulipofika katika safari ya wokovu ya nyakati ni hapa. Baada ya hapo alikuwa anamkaribisha nani? Kristo Yesu mwenyewe.
Kristo. Okay.
Yesu katika ile miaka mitatu alikuwa anahubiri kwa taifa la Israeli kufuatana na ratiba. Daniel sura ya 9 ule mstari wa 24 ukishuka hadi mstari wa 27. Ipo ratiba yake jinsi ambapo Roho wa Bwana atanani yu juu yangu alivyokuwa anasema kwamba kuna yule atapakwa mafuta aliye mtakatifu. Kwa nachotaka kusema kwamba kwenye kipindi hicho sasa waliokuwa wamemuelewa Yohana Mbatizaji wakamfuata, bado inakuwa ile ndio kanisa.
Okay. Kwa ndio kanisa. Sawa sawa.
Wanaomkataa sasa wanaondoka sasa, yani maana yake wale ni kama chujio.
Sawa sawa.
Ile chujio wale wanaondolewa, wale wanakuwa watakao msikiza nani?
Yohana Mbatizaji.
Waliomsikiza Yohana Mbatizaji wanakuwa ni sehemu ya kanisa.
Sehemu ya kanisa, sawa.
Baadaye wanafaulishwa kwa nani? Kwa Yesu Kristo.
Kwa Yesu Kristo.
Kwa sasa baadaye kishaondoka yule wanafunzi sasa wanatoka kwa Yohana wanakwenda kwa Yesu. Kwenye kile kipindi waliokuwa wanamsikiza Yesu nani? Ndio kanisa.
Ndio kanisa, sawa.
Wote waliokuwa wanamsikiza Yesu Kristo ndio kanisa.
Kwanza. Okay.
Alivyoondoka akaacha mitume. Waliokuwa wanawasikiza mitume, hilo ndio kanisa.
Tume ndio kanisa.
Na mwishoni ikaonekana kwamba tayari baada ya hapo akaja chombo kiteule kwa mataifa ambaye ni Paulo.
Ni Paulo.
Kwa waliokuwa wanamsikiza Paulo, hilo ndio kanisa.
Kanisa ndio kanisa. Sawa sawa.
Hata kule mbeleni kule sasa baada ya injili kufungwa, watakaofuata yale yaliyo, yaani sasa ukishaanza kufuata ya Yesu, baadaye ukafuata ya nani? Ya Petro, lakini zaidi sana sisi watu wa mataifa ambao ni bibi harusi, ukifuata ya Paulo, mafundisho ya Paulo kwa viwango vyote, bila kuongeza, bila kupunguza, hilo ndio kanisa.
Ya Petro. Ndio kanisa, sawa sawa.
Kwa kipindi hiki, ina maana kwa kipindi tunachoishi, tunaishi siku gani? Siku za mwisho.
Siku za mwisho. Sawa sawa.
Kiunabii wa Sabato wanaamini siku za mwisho. Mashahidi wa Yehova wanaamini ni siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Wapentekosti wanaamini ni siku za mwisho.
Siku za mwisho.
Hata Waislamu nao wanategemea kuja kwa Imam Mahdi. Kwa namna fulani, kwa sasa hivi kanisa ni lile ambalo limetabiriwa katika kitabu cha Malaki 4:5 na 6. Inaposema, angalieni nitawapelekea nini? Eliya nabii kabla haijakuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya.
Elia nabii. Kuogofya
Naye huyo Eliya atageuza mioyo ya baba kuelekea watoto wao na mioyo ya watoto kuelekea baba zao, nisije nikaipiga dunia kwa laana.
watoto wote. Kuelekea baba zao. Dunia kwa raha.
Kwa hiyo hata hili neno hili lilikuwa ni unabii. Lakini bado Yohana, Petro na Yakobo Walivyokuwa nakwenda kwenye ule mlima wa kubadilishwa sura, kuna kipindi fulani baada ya kuna neno Yesu alizungumza akasema kuna watu hapa ambao hawatakufa mpaka watakapomwona Bwana atakapokuja, Mathayo 16.
Kapokuja.
Lakini kwenye Mathayo 17 ndio Yesu akawachukua akawapeleka kwenye mlima mrefu.
Okay.
Walivyokwenda kwenye mlima mrefu pale wakatokewa na nani? Na Eliya na Musa pamoja na Yesu Kristo akabadilika sura.
Na sura
Pale mahali walikuwa chini yani Yesu akabadilika sura kama ameungana na wale watu. Maana wako kama vile wako mbinguni watu watatu na duniani wako watu watatu.
hapo watatu.
Petro akasema hapa mahali ni pazuri kiasi gani? Basi wacha tujenge nini? Vibanda vitatu.
Okay.
Kimoja cha Yesu, kimoja cha Eliya, kingine cha nani? Cha Musa.
Cha Musa.
Sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye, msikieni ye.
Yeah.
Sasa pale hakuna haja ya kujenga kibanda, yaani ujenge kibanda cha Musa. Ndio maana hapa kuna makanisa mengine hujenga makanisa ya mafundisho ya Musa, mengine ya Eliya, hakuna cha vibanda pale. La msingi ni kufanya nini? Huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye.
Pendwa, msikizeni yeye.
Sasa wakati ule walivyoongea pale wakaanza kupiga sasa, lakini Bwana Yesu wakakumbuka sasa kumuona Eliya na Musa. Sasa lakini manabii wanatuambia ilipasa kabla ya kuja siku itabidi Eliya aje kwa, yani kabla ya siku ya mwisho ikibidi Eliya aje kwanza.
Aje kwa
Yesu akasema ni kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote.
UI
Pale tumezungumza habari ya matengenezo ya kina Martin Luther, lakini hapa anasema huyu Eliya atafanya nini?
atatengeneza yote.
Atatengeneza yote. Ile sentensi ikishafa akarudisha nyuma tena, anasema lakini Eliya amekwisha kuja. Wao wakajua Eliya ni nani? Ni Yohana Mbatizaji.
Okay. Yohana Mbatizaji.
Lakini katika kitabu cha Yohana 1, Yohana Mbatizaji anaulizwa kwamba wewe ni Eliya? Yeye alikataa akasema mimi siye. Wewe ni nani? Mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Kwa hiyo ikaonekana kwamba roho ile iliyokuwa kwa Eliya ilikwenda, ambayo ikaenda kwa Elisha mara mbili, moja ikibidi iende kwa nani? Kwa Yohana Mbatizaji akiandaa kuja kwa Yesu kwa mara ya kwanza. Ile ya pili itaenda kwa mtu mwingine atakayeandaa kuja kwa Yesu mara ya pili.
Mara ya pili.
Hilo somo tutaendelea nalo, lakini na taarifa mwaka 1333 kuna bwana alijitambulisha kama Eliya.
Eli
Kwa hiyo kama kweli atakuwa ni Eliya, basi kuanzia mwaka 1933 kanisa ni lile ambalo linahubiri ujumbe wa siku za mwisho, kwa sababu linafanya ukamilifu wa matengenezo.
wa siku za mwisho
Hao wengine wametengeneza, kwa mfano Martin Luther katengeneza, John Wesley katengeneza, Wapentekosti wametengeneza.
katengeneza, wametengeneza.
Huyu sasa anavyokuja anafanya utimilifu wa matengenezo.